Msikilize Mungu katika unapoandaa mazingira, unapoinua nafsi, msikilize Mungu anakuongoza nini ili upate kuomba. Wenyewe anasema Roho Mtakatifu ndo huomba, ndo huomba kwenye nafasi zetu, maana sisi hatujui kuomba bado. It means kuna muda tunajikuta hatuna cha kumwambia Mungu kwa muda sahihi ili Mungu apate kutenda kufuatana na kile tunachokihitaji. Lakini katika mawazo yetu na fikra yetu, kilinituma kwenye maombi ni kazi, kilinituma kwenye maombi ni kazi. Kwa hiyo muda wowote ukiambiwa omba, wewe unaanza Baba kumbuka kazi, Baba kumbuka kazi. So kwa muda ule unajikuta Mungu anataka uongee nini ili apate kukujibu. Niligeuka nikaangalia hiyo kitu, siku hiyo nilinyamaza. Hiyo kitu ilivyopotea, nilishuka mlimani hapo hapo, sikutaka kujua tena niendelee na maombi au la. Hapo hapo nilisema nimekoma, hata kwanza nishuke chini nijiandae tena vizuri, nitakuja kurudi baadaye. Kumbe kwenye ile mlima kulikuwa kuna mapepo inazuiaga watu wasiendelee na kufanyia maombi pale. So when we are going in prayer, kwa maana nimekuambia prayer, tunapoongea katika etimolojia yake nimesema inaitwa precaria charta, something which ambacho ni kilaini, kinaweza kuvunjwa kwa muda wowote na roho yoyote ile, kwa sababu ni kilaini. Una uhakika ya kuwa Mungu atakusikiliza, lakini kuna wengine wanaomba ya kuwa wanaangalia, naomba tu ili mradi, naomba tu ili mradi, kwa sababu shida zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kufuatana na swali ambayo umeniuliza, mtu atagundua ya kuwa Mungu yuko pamoja naye ni katika ile utayari ndani ya moyo wake Mungu kuwasiliana naye. Kama hakuna utayari, Mungu atakuwepo na hatomsikiliza, atajikuta naomba kanya na Mungu kaondoka zake na maisha yake yule mtu anabaki hivyo hivyo, wala Mungu hajapoteza. Yeah.
Ni yapi maombi mazuri ya masahihi mbele za Mungu, yale ya kuomba kimya kimya kwa utaratibu au yale ya kuomba kwa sauti, kwa kupaza sauti?
Okay. Nitakujibu. Unajua tunaenda katika Biblia na kujibu kufuatana na Biblia. The Bible say ilipofikia muda Yesu alikuwa anataka kuja kukamatwa, alienda katika shamba la Getsemane kwa ajili ya kufanya maombi. Na katika shamba la Getsemane, the Bible say Yesu alipiga magoti akiwa kwenye jiwe, akawa anasali. Na alipokuwa anasali, maandiko yanasema alisali mpaka toni la jasho liligeuka kuwa damu. Nafikiri hilo andiko watu wengi wanalijua na wanalifahamu. Toni la jasho la Yesu liligeuka kuwa damu. Sasa lakini aliwaacha mitume wake, akawaambia mitume wake wakae mahali. It means mitume walikuwa wengi na ilikuwa mlimani. Wangesimama wakaanza kusema Baba wa mbinguni, wao wangejazwa, wangeanza kunena hata kwa lugha pale walipoachwa, maana walikuwa wengi. Lakini Yesu alikokwenda alikuwa mwenyewe. It means angenyamaza kabisa, angesema jamani, acha tu nikae, maana kinachokuja mbele yangu sijui nitakizuiaje, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. But the Bible say Yesu alikuwa akiomba, lakini mpaka toni ya jasho igeuke kuwa damu. It means huyu mtu alichinja mwili wake katika maombi. Hakupiga kelele, lakini alipigwa msalabani akiwa kwenye maombi. Aliyasikia yale maumivu akiwa kwenye shamba la Getsemane. So alijitoa mwanga tayari kwenye shamba la Getsemane. Ndipo akaja kusema, Baba, kama haya ni mapenzi yako, yaache yatimie Bwana. Akatoka kwenye maombi yale, maana tayari aliingia kwenye experience. It means hakupiga kelele, nafsi yake alipeleka tayari mbele ya Baba. Akajua kitakachofanyika, akaona mwili wake ukapigwa, akaona kila kitu, akasema no, ili nipate kushinda lazima hiyo kitu ifanyike. Baba, kama ni mapenzi yako acha yatimie. Akatoka katika maombi, akarudi akawakuta wamelala, akamwambia, mmeshindwa kukesha hata lisali moja? Nawaambieni, kesheni mkiomba ili msianguke majaribuni. Nataka kujibu kwenye swali lako katika kusema unaweza kuomba kwa kelele. When your body are not crucified, you will never live the experience with God katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kuishi experience na Mungu, kuwa kichaa katika ulimwengu wa roho, huwezi kuongea ila uko kimya, lakini roho yako ni hatari. Shetani akitaka kusogea anajua huyu ameenda mbali, huyu ameenda mbali. So niongee na watu wa Mungu wanaotusikiliza sasa hii, yani hili somo limenifanya mpaka Katika ulimwengu wa roho najisikia naanza kwenda mbali. Niongee nao niwaambia kwa when we are praying ni experience ya kiroho na Mungu. Katika maombi unaweza kuomba kitu kinafanyika Dar es Salaam, lakini wewe uko hapa unaomba unakizuia na kikazuilika, na mtu anakupigia simu, mchungaji, nililala usiku nikakuona ukaja nyumbani kwetu ukaanza kupigana na mtu mmoja mrefu alikuwa ndani ya nyumba yangu, na ule mtu akaondoka, nikaamka asubuhi nikakuta paka amekufa. Mchungaji, Mungu akubariki. What is the meaning of that? Maombi ya yule mchungaji alikuwa anayafanya akiwa ameua mwili, ametoka ameenda kupigana vita katika ulimwengu wa roho na amerudi. Yeah, so ina maana swali ambalo umeniuliza, unaweza kuomba ukiwa unafanya kelele, ni kufuatana na jinsi roho atakuongoza, na unaweza kuomba ukiwa kimya na matokeo yake yakawa makubwa kuliko aliyekuwa anaomba napiga kelele. So it means jifunze kuuchinja mwili wako, kuua mwili wako. Unajua sisi wachungaji tunalalaga hata kwenye tiles na baridi ya Arusha, nalala kwenye tiles, si hofu TB itanipata wala nini, nalala hapo. Unaweza kuingia chumbani unaangalia unanikuta haunisikii ninapoongea, lakini unasikia tu kichwa inatikisika, unasikia tu Nimeshaenda mbali, sikusikii. Sikusikii kabisa wewe uliyeingia chumbani. Wewe ndio utakuja kuniambia niliingia chumbani hapo nimekuta umelala. No, I was not sleeping. I was doing something pale nilipokuwa nimelala. Hivi wewe unawezaje kusema okay, maandiko yanasema Yakobo amelala akachukua jiwe akaweka kwenye kichwa chake. Hivi nani aliwahi kulala akachukua jiwe akaweka kwenye kichwa akapata usingizi? Hayo ni maandiko matakatifu. Yakobo akawa anakimbia kwao kwa ajili ya Esau, alimwambia nitakuua kwa sababu ya baraka uliochukua. Yakobo akaanza kuondoka, kafika porini akachukua jiwe akaweka kwenye kichwa chake. Nani kweli mwanadamu anaweza kulala na jiwe kwenye kichwa chake?
Hiyo ni inakuwa haiwezekani kiurahisi.
Na mpaka aone malaika wawe wanashuka wanapanda wanashuka? Nani anaweza kufanya hivyo? So alikuwa hajalala. He was doing something in the realm of the spirit.
Nataka tuangalie kwenye nafasi hii ya maombi. Wakati mwingine tumekuwa na ile imani kwamba nimepeleka hitaji langu mbele za Mungu halijibiwi.
Yeah.
Nachukua hatua kwamba sasa nataka nifunge, nitiishe mwili wangu chini ya mamlaka ya Roho ili ombi langu lipate nafasi mbele za Mungu. Sasa katika mazingira haya ya kufunga, tunapaswa tufuate taratibu gani ili mioyo yetu iendelee kunyenyekea mbele za Mungu? Kwa sababu wakati mwingine tunafunga tu tunasema tumefunga tunasali, kumbe labda hatufuati zile taratibu ambazo ni za msingi.
Yes, unajua nataka niongee kitu ambacho kitatusaidia sana. Twende tukasome kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 27.
Ayubu 22:27.
Yes. Ayubu 22 27. 22 27.
Okay.
Soma kama ilivyoandikwa. Maandiko anasema utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako.
Nadhiri zako.
Tuendelee mstari wa 28. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Zako.
Kwanza amesema utamuomba yeye. Yeye nani? Ni Mungu utakayemuomba, naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako.
Zako.
Nakuja, tutakusudia neno, nalo lile neno litakuwa. Neno ambalo tunalikusudia lipo katika mahitaji yetu. Kusudi la neno la mwanadamu lipo ndani ya mahitaji. It means nakusudia nini katika maisha yangu? Ninapokusudia hicho kitu ndani ya moyo wangu, kinapanda kinapanda, baadaye naenda kulitamka, ninataka kitu fulani kijitokeze katika maisha yangu, maana hali fulani mimi nimechoka. Ina maana nimekusudia neno, nalo lile neno lazima likue. Sasa narudi kwenye swali yako. Tunapomwomba Mungu tunasema tunawasilisha mahitaji yetu ili Mungu ende akatujibu. Tunawasilisha mahitaji katika mfungo. There is a character when you are in prayer for God to answer your prayer. Yes. Kuna tabia.
Sio tu unafunga, mtu anafunga anajikuta yuko kijiweni. Hey, unasemaje bwana? Unajua Yanga, hey, ajala. Yeye tayari anachukulia tu ajala. Na moyoni mwake anasema Mungu atanijibu. Unajua it's very impossible kumuona Mungu in that way. Very impossible kumuona Mungu in that way. Tuache kujidanganya. Watu wanasema cha mradi nimefunga na usiku nitakuja kuomba. Kuna tabia za kuchukua when unafunga na unawasilisha maombi yako kwa Mungu ili Mungu awe mwaminifu katika kukujibu. Yes, kuna tabia za kuchukua na hizo tabia zinahitaji mwanadamu apate kuzifuatilia. Namba 1, unapofunga na kuwasilisha maombi yako kwa Mungu, wenda umempa mtumishi wa Mungu akuombee. Sio tu yule mtumishi wa Mungu anakaa kwenye observation ya kuobserve something, ya kusema siwezi kufanya hili, siwezi kufanya hili, nafunga ili yule mtu arushe na matatizo fulani. Mtu akija kwako anataka umuombee, yeye umwache afanye anachokitaka, yeye akupe tu sadaka. Sisi sio waganga bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sio waganga. Mtu anakuja tu na hela. Mtumishi wa Mungu, najua wewe nenda tu mlimani, wewe nenda funga, wewe nenda uombe baba yangu. Maana mimi najua tu utaomba tu na Mungu wako atatenda. Na wewe kuna cha kufanya, wewe unayenisikiliza. Inabidi ukifanya hicho kitu ili Mungu akusikilize na akusaidie. Ina maana lazima uchukue tabia fulani. Sikilizeni. Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa wakifanya maombi, Danieli alikuwa mkuu wao. Danieli alikuwa na discipline zake. Kwa hiyo wale watoto watatu pia wa kiroho wa Danieli waliingia kwenye discipline za Danieli na wakaanza kuomba na kufunga kama Danieli, kwa maana walinusurika katika tanuru la moto. Sio kusema walimwacha Danieli mwenyewe anaanza kuomba, wao mbele ya sanamu wanaenda wakisujudu na wakatupa kwenye tanuru la moto na wakapona. No, walifuata mwenendo wa Danieli. What is the meaning of that? We have to do something kipindi tunafunga. Okay, nina tabia gani? Naziacha zile tabia. Hata nikiwa kazini, ni mwenendo upi nahitaji kuuchukua? Ni attitude ipi ambayo nahitaji kuwa nayo kama mtu aliyefunga na amewasilisha maombi yake, anataka Mungu amsikilize? Kuna muda nitakaa mwenyewe. Sijakaa mwenyewe kwa ajili ya kufikiri mabaya, nimekaa mwenyewe kwa ajili ya kufanya meditation. I start to meditate, naanza kumuuliza Mungu, nilikupa jambo, ninataka hilo jambo unisikilize. Bwana, nakusudia 1 2 3, na lile ninalolikusudia nataka likue. Jehova, ndani ya siku chache kabla mfungo kumalizika, unasikia mtu anaanza kukupa shuhuda. Bwana, acheni Mungu abaki kuitwa Mungu. Mimi nilikuwa na kitu fulani, yani nilipokuwa nikiwa kazini nilikuwa nimejitenga kidogo na watu, mpaka watu wakaanza kujiuliza nimewahisi vibaya au la. Ni attitude ulichukua ili isindikize mfungo wako na maombi yako ili Mungu apate kusaidia. So leo tunakuwa na watu ambao tutafunga siku mbili ili Mungu atusaidie. Unamkuta mtaani anacheka ovyo, anakula tena, amekudanganya mchungaji eti amefunga, akiona kidogo soda imepita, mimi si nimefunga tu, si chakula tu nimekataa. Hey, kwani soda nimekataa? Kwani maji baridi nimekataa? Wewe mtu wa Mungu acha soda, anabugia. Anakutana na watu wengine masengenyo, Anakutana na watu wengine mtaani, sijui kuna hivi na hivi na hivi, mchungaji wetu mwenyewe anaingilia ndani, sijui hivi. Sasa hayo mambo yote ndugu zanguni yanasababisha maombi yawe mazito, na Mungu anaona huyu mtu bado anafanya masiara na maisha ya maombi.
Ndio.
Yeah.
Sasa hapo kuna swali jingine hapo Pastor. Kuna mtu anaweza akawa anasema kwamba kwenye Biblia imeandikwa hivi, tuombe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, hivyo hivyo mpaka hapo mwisho. Lakini kwa nini Wakristo wengi wengine wanalia makanisani, akifika kanisani wanajua kwamba wakienda Wakristo kuomba ni kufanyaje? Ni kulia. Hilo swali jingine.
Okay.
Alafu sasa lakini kwa nini kunakuwa na mkanganyiko hapa kati ya watu wawili? Kwa nini tusiombe tu Baba yetu aliye mbinguni iishe hivyo hivyo?
Okay, nataka niwasaidie hawa watu ana hayo maswali. When we are talking about prayer, we are talking about experience, we are talking about the communication, the deep communication between a human being to God. Ina maana mimi na Mungu tunawasiliana. Unajua Baba yetu liye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamea walio Na achi hapo.
Kosea.
Baba yetu liye mbinguni sio maombi ya Wakatoliki, sio maombi ya Wakeketi, napenda wanisikilize, ni maombi ya kila anayeitwa Mkristo, kila mwanadamu aliye na mwili, maana Mungu ni wa wote wenye mwili, na Kristo aliagiza mitume kuyafanya hayo maombi. In the realm of the spirit kuna ile tunaitwa osmosis. Nataka nifungue pengo fulani hapa ambayo itatusaidia. And osmosis Wale waliosoma wanaelewa is the power of stability. Waliosoma sana physics wataelewa. Newton ambaye alituletea taa asingefanikiwa kufikia kwenye mahesabu ya taa bila osmosis. When we are talking about osmosis, we are talking about the spiritual realm, the door of the spiritual realm. It means mlango wa kiroho ambao unasababisha kuwe stability of communication between mwanadamu na Mungu wake. Na ndo ile unaenda kukuta kwenye bendera ya Israeli kuna triangle fulani iliyopo pale. Sitafungua zaidi hapo, maana watu wanaweza kujiuliza maswali mengi sana. Hiyo triangle ya Israeli iliyopo pale the meaning of that triangle is osmosis. When we are talking about osmosis, tunaona 4 points ambayo tunaona mashariki, tunaona kaskazini, tunaona magharibi na tunaona kusini. Na hivyo vitu vinne ni vitu vinne vinaleta stability ya ulimwengu. Ili ulimwengu upate kukaa sawa, hivyo vitu vinne inabidi viwepo na vina vitu vyake ambavyo vinaviwakilisha. Kuna maji, kuna moto, kuna ardhi, kuna hewa. Sasa hivyo vitu, ardhi, tunapoongea ardhi ni udongo. Hivyo vitu tunaviongea ni stability. Kwa hiyo swala ambayo umeuliza hapa, ninataka niwaambie watu ya kuwa Mungu tunamuona katika ulimwengu wa roho kufuatana na stability tulionayo katika nafsi, kule kutokutangatanga. Baba yetu uliye mbinguni, tunataka kuleta katika maombi yako hivi, ulimtukuza Bwana, jina lako litukuzwe. Number one, we must elevate him, we must venerate him. Kuvenerate Mungu, it means kumwabudu zaidi ya viwango. Number one, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Je, ufalme wa Bwana upo katika maisha yako ama ni ufalme wa majini na umejifunika Ukristo kama nguo? Unajua wewe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie. Hivi unachokiomba, je, ni mapenzi ya Mungu au ni mapenzi yako? Watu wengine wanasema naomba nimpate mume mzuri sana ili hawa majirani watakoma, hawataongea tena neno lolote. Naomba yani gari langu limalizike kwenye garage, likishamalizika kwenye garage kila atakayenipita pembeni na mmwagia hata maji. Mungu akupi leo. Mungu akupi leo, maana unaomba kufuatana na mapenzi yako. Basi sema mapenzi yake itimie. Hayo maombi ya Baba yetu uliye mbinguni yanaonyesha stability katika mtu kuomba na katika Mungu kutenda. Yanaonyesha usawa. So ina maana Mungu hajamuonea mwanadamu na mwanadamu hajamuonea Mungu. Kwa maana nasema mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni, utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamea waliotukosea. It means hata kusamea nako ni kipengele cha kusababisha maombi yako yafike kwa Mwenyezi Mungu na akujibu na asikutie mikononi mwa shetani ili akujaribu, kwa maana ufalme ni wake na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen. So ina maana ile tunapoenda kulia ndani ya nyumba ya Mungu ni mahitaji. Ile maombi ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, sio mahitaji, ni maagizo ili Mungu atusikilize. So inabidi watu wapate kufanya difference, waelewe hivyo vitu vinajitenga vipi na vimekaa vipi. Napoenda kulia katika uwepo wa Mungu, so ni mahitaji yangu yaliyonitesa. Mungu, nataka niende sehemu fulani. So ni kama mimi hivi niko hapa, nataka nikuonyeshe kitu kimoja kwenye maisha yangu. Mungu amenisaidia kwenye maisha yangu ya kimishonari. At the first time katika maisha yangu kipindi nimeokoka, when nilikuwa natoka nchini kwetu kwa ajili ya kusafiri nchi nyingine, I'm sorry, nilikuwa naenda kwa ajili ya kwenda Zambia. Kufika Zambia, kabla ya kuingia Zambia nilipanda mlimani, mlima huko between Zambia na Congo, nikachukua jiwe, nikalia na miliki nchi hii, nikarudi nyumbani kwetu. Nilivyorudi nyumbani kwetu nilifanya tendo la imani. Nilipofanya tendo la imani kufuatana na Mungu alivyoniahidi ya kuwa atanipeleka mbali kwa ajili ya kazi zake. Siku moja nilitoka nikafika Zambia, nikaenda Zimbabwe, nikaenda. Mungu amenisaidia, nimesafiri nchi 39 kwa ajili ya Injili. Na akanisaidia naongea lugha 10 katika hizo nchi 39. Nikafika, nikakaa South Africa. Nilivyokaa South Africa nilikuwa nataka niende Sweden kwa ajili ya kufanya Injili na kufanya mambo mbalimbali. Niliomba sana, lakini kwa sababu ilikuwa Mapenzi ya Mungu kwa muda ule ilikuwa sio niende Sweden kwa muda ule, Mungu hakunijibu. Na napenda pia walokole na Wakristo tuelewe hicho kitu. Kuna mapenzi ya Mungu katika maombi yako. Mungu anataka kipi kitimie kwa muda huu? Mungu anataka kipi kifanyike kwa muda huu? Nenda hivyo hivyo ili usiumie sana.
Lakini sasa hapo ndo hatuelewi, Pastor.